Jambo mtazamaji, karibu katika himizo la siku ya leo, na ninayekuletea himizo ni Mchungaji Paul Mwangi na mtafsiri wa ishara ni Josephine Ouko. Kabla hatujaanza, hebu na tuombe. Baba yetu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi ambao umetupatia ya kusikia ukituhimiza nyakati kama hizi. Roho wako Mtakatifu alitafsiri neno kwetu na tuweze kuhimizika na kuwa jinsi ambavyo ungependa tuwe, katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Himizo letu linasema kumuhimidi Bwana, kutoka katika kitabu cha Zaburi 103 fungu la kwanza hadi la tano, na nitasoma. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, umuhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, ausibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Daudi anaanza na kusema tuweze kumuhimidi Bwana. Neno hili kumuhimidi Bwana amelirudia mara tatu. Katika uandishi wa Kiebrania, jambo linapotajwa mara ya kwanza inamaanisha ni la maana. Linapotajwa mara ya pili inamaanisha ni la maana sana. Na jambo linaporudiwa mara tatu inamaanisha ni la maana kabisa. Kwa hivyo ningetaka nikuhimize, ninapojihimiza ya kwamba kumuhimidi Bwana, kumtukuza Bwana, kumsifu Bwana ni jambo ambalo ni la maana sana. Na Daudi anasema tunafanya hivyo kutoka katika vyote vilivyo ndani yetu. Anaanza na kusema e nafsi yangu. Nafsi ni utu wa ndani wa mtu ambao ndio kikao cha hisia. Kwa hivyo sifa na kumuhimidi Bwana ni jambo ambalo linapaswa litoke kutoka ndani yetu. Na anasema tunamuhimidi sio tu kwa nafsi, lakini kwa vyote vilivyo ndani yetu. Na ndani ya mwanadamu kuna nini mbali na nafsi? Kuna moyo na pia kuna akili. Kwa hivyo tunapaswa kumuhimidi Bwana na nafsi zetu zote na mioyo yetu yote na akili zetu zote. Na Daudi anasema tunapofanya hivyo tusisahau fadhili zake. Kiingereza inasema faida zake, his benefits. Kwa hivyo kumuhimidi Bwana kuna faida zake. Na Daudi anasema ya kwamba tunapofanya hivyo ni lazima tusifikie kiwango cha kusahau fadhili zake ama faida za kumuhimidi Bwana katika maisha yetu. Na hapa azinukuu faida hizi za kumuhimidi Bwana maishani. La kwanza anasema akusamehe maovu yako yote. Kwa hivyo Bwana amejaa fadhili nyingi sana, ana faida nyingi sana, na moja ya faida ambayo Daudi anaileta kwetu hapa ni msamaha wa makosa yetu. Ni kweli watu wanaweza kosana na wasameheane wao kwa wao, lakini msamaha unaoleta amani ya moyo, msamaha ambao unaotupa matumaini zaidi ya maisha haya ni msamaha unaotoka kwa Mungu. Na basi nauliza swali, tunasamehewa namna gani? Ili niweze kusamehewa ninapaswa kufanya nini? Jambo la kwanza, ninapaswa kumgeukia Mungu. Mungu ametoa msamaha, lakini ili msamaha huu uweze kuwa sehemu yangu na sehemu yako, na ili tuweze kuwa na amani na utulivu maishani na matumaini katika maisha haya na maisha yanayokuja, ni sharti tumgeukie Bwana. Na baada ya kumgeukia Bwana, ni sharti tuziungame dhambi zetu. Na katika kuungama, sio kuungama tu dhambi. Kuna watu ambao huharakisha kuziungama dhambi, lakini ungamo kamili linaanzia katika kuungama hali yetu ya kuzaliwa, ya kwamba tumezaliwa katika hali ya uovu na tuna programu ambazo zinaendesha maisha yetu ambazo ni za uovu. Na tunapoungama hali hiyo, tunajua dawa yake Inatokana na kusamehewa, msamaha ambao unatokana na kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Na hapo ndipo tunaingia hatua ya pili sasa, matokeo ya hali yetu ya kuzaliwa ambayo ni kuziungama dhambi zetu na makosa yetu na ile hali ya kutomuelewa Mungu inavyofaa kwa sababu ya tamaduni ambazo tulizaliwa ndani yake. Msamaha huu unaotoka kwa Mungu unaleta amani moyoni na matumaini katika maisha haya na maisha yanayokuja. Jambo la pili, Daudi anasema katika kumuhimidi Bwana pia kuna faida. Katika fadhili yake kuna faida ya uponyaji. Maana anasema akuponya magonjwa yako yote. Jambo hili ni jambo ambalo sio rahisi wale ambao tunaishi katika enzi za tukipatwa tuna jambo kidogo tunakimbia kumuona daktari. Lakini ningependa tuelewe ya kwamba uponyaji unatoka kwa Mungu. Daktari hutibu, lakini anayeponya ni Mungu. Kama madaktari wangekuwa wanaponya na madawa inaponya, basi kuna watu duniani ambao hawangekufa, maana walikuwa na hela za kwenda katika hospitali za hali ya juu duniani na kwenda mahali ambapo wangetibiwa visivyo. Lakini hakuna mtu ambaye hapatani na mauti. Kwa nini? Kwa sababu uponyaji unatoka kwa Mungu. Na basi swali linaingia ambalo ni swali la muhimu na la maana sana. Kama uponyaji unatoka kwa Mungu, basi Mungu huponya namna gani? Uponyaji unakuwa sehemu yako na sehemu yangu namna gani? Uponyaji wa Mungu unakuja kwetu na unakuwa sehemu yako na sehemu yangu tunapokuwa na imani. Biblia inasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Na imani sio ile kudhania. Imani ni kuamini ya kwamba hali ambayo niko nayo, ambaye anaweza kunitoa katika hali hiyo, ambaye anaweza kuniponya ni Mungu. Ni vizuri tuelewe ya kwamba kumwamini Mungu ya kwamba anaweza kuponya ni jambo la maana sana. Maana Mungu ameumba mwanadamu akiwa na uwezo wa kujiponya yeye mwenyewe. Kwa hivyo tunapomwamini na kutegemea yeye, imani hiyo inachochea ule uwezo wa uponyaji ambao ameuweka ndani yetu, na hatimaye mtu anapona. Kama vile ambavyo unapokunywa dawa unakunywa kwa imani. Na ndio tuelewe ninamaanisha nini. Watu wawili wanaweza kwenda hospitali wakiwa na ugonjwa kiwango sawa, tuseme kwa mfano malaria, hizo MPS ziweze kuwa sawa, lakini kuna mmoja ambaye atapona na yawezekana hata mwingine hatapona, atakufa. Swali ni hili, ni kwa nini mmoja amepona na mwingine hajapona? Imani. Imani ni kitu cha muhimu sana, maana pasipo imani ile uwezo wa uponyaji ambao Mungu ameweka ndani yetu unakuwa kinyume, na kwa hivyo inakuwa mtu hawezi kupona na hawezi kurejelea hali yake ya kawaida ya afya. Kwa hivyo Mungu ndiye aponyaye, na neno la Mungu linasema hapa, akuponya magonjwa yako yote. Mfano mzuri ni wakati huu ambao tuko na ugonjwa huu wa COVID-19. Wataalamu wanasema hauna dawa. Kama siku ya jana Assistant Cabinet Secretary alisema ya kwamba Kenya ilishuhudia idadi kubwa kabisa ya watu waliopona ambao ni 54 na hakuna dawa. Wanapona namna gani? Wanapona kwa sababu Mungu ndiye huponya magonjwa yote, na ameweka uwezo wa uponyaji huo katika ile kinga ya mwili ndani ya mwanadamu. Kwa hivyo tunapomtegemea, tunapomwamini, kinga hiyo inakuwa na nguvu na uponyaji unaweza kutokea. Daudi anasema jambo ambalo ni la maana sana la kulielewa.
Ya kwamba haponyi magonjwa mengine na anaacha mengine. Na kuhimiza uelewe ya kwamba katika kumsifu Mungu na kumuhimidi, tunamsifu kwa sababu yeye ana uwezo sio wa kuponya magonjwa mawili matatu, lakini wa kuponya magonjwa yote, hata yale ambayo madaktari wanasema hayana tiba. Wale wanaomwamini Mungu kuna uponyaji. Hii haimaanishi kama wewe unaamini kwenda hospitali usiende hospitali, lakini ni vizuri tuelewe madaktari wanatibu, lakini aponyaye aina ya magonjwa yote ni Mungu. Jambo la tatu, Daudi anasema tunamuhimidi Mungu ama Bwana na vyote vilivyo ndani yetu, kwa sababu akomboa uhai wetu kutokana na kaburi. Biblia ya Kiingereza inasema anakomboa kutokana na uharibifu, from destruction. Katika ulimwengu tunaoishi, ni vizuri mpendwa mtazamaji uelewe ya kwamba uharibifu uko kila mahali na tunaishi kwa neema ya Mungu, na lengo la shetani ni kuua watu na kuharibu watu wakiwa hawana matumaini, wazamie ndani ya kaburi. Kwa hivyo unapojiona uko hai, dakika hii uko hai, ni kwa sababu Mungu ameukomboa uhai wako kutokana na kaburi. Na ni kwa nini Mungu hutukomboa kutokana na kaburi? Anakomboa kila mtu kutokana na kaburi, maana yeye amejaa fadhili na angependa tumjue, tumgeukie yeye, ili maisha yetu yaweze kuwa jinsi ambavyo angependa tuwe, na tuweze hatimaye kuishi pamoja na yeye milele na milele. Kwa maana alimuumba mwanadamu akiwa na kusudi moja tu, awe na yeye milele na milele, amuhimidi, amsifu, amtukuze. Na kwa hivyo tunapoelewa ya kwamba anakomboa hai zetu kutokana na kaburi, kutokana na uharibifu kila wakati, hakuna lingine tunaweza fanya isipokuwa kumuhimidi kutoka katika nafsi zetu na kumuhimidi na vyote vilivyo ndani yetu. Jambo la nne ambalo Daudi analisema linatokana na kumuhimidi Bwana na hatupaswi kusahau ni kwamba atutia taji ya fadhili na rehema. Maisha kama yalivyo ni matokeo ya taji ya Mungu ya fadhili na rehema katika maisha yetu. Kama sio rehema za Mungu, tungekuwa tumeangamia. Kulala na kuamka siku inayofuata sio bahati, maana kuna wengi ambao huingia kwa kitanda wanalala na hawaamki. Kwa hivyo ametia taji ya fadhili na rehema katika vichwa vyetu, na ni taji hii ya fadhili zake na rehema zake ambayo inatufanya tuweze kuwa hai, tuweze kuwa na matumaini kila wakati. Jambo la tano ambalo ni la maana sana, anasema aushibisha mema uzee wako. Katika lugha ya Kiingereza fungu hili linasema who satisfies your mouth with good things. Aha. Ningependa uelewe uhusiano ulioko kati ya mambo ambayo Daudi ameyataja hapo mwanzo, kusamehewa maovu, kuponywa na kukombolewa na kusibishwa mema katika midomo yetu. Tunasibishwa mema namna gani katika midomo yetu? Unaposoma neno la Mungu na kuelewa ya kwamba Mungu ni mwema siku zote na ya kwamba amejaa rehema na fadhili, tunaanza kuongea juu ya wema wake na fadhili zake. Na tunaposibishwa mema katika midomo yetu na tunaongea hayo mema tunayoyaongea kutoka katika mioyo yetu na nafsi yetu, yanakuwa sehemu ya maisha yetu. Ningependa tuelewe ya kwamba Paul anasema katika Warumi 10:10, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa mdomo mtu hukiri hata kupata wokovu. Kwa hivyo mdomo una sehemu yake. Kule kukiri ya kwamba ninaamini ya kwamba Mungu ataniponya, inafanya uponyaji uweze kuwa sehemu yake. Kule sehemu yako, kule kukiri ya kwamba ninaamini ya kwamba Mungu amenisamehe dhambi zangu ndani ya Yesu, amenifanya kiumbe kipya, kunafanya hali hiyo iweze kuwa hakika katika maisha yako. Kuna watu leo wanaishi maisha mabaya, maisha ya ufukara, maisha ambayo hawana kuendelea mbele kwa sababu midomo yao haijashibishwa na mema kutoka kwa Bwana. Wanapofungua mdomo wao kuongea, wanasema mimi ni kama nililaaniwa, sijui hata maisha yangu iko namna gani. Ukiambia mtu ya kwamba fadhili za Mungu ni nyingi juu yako na amekubariki na unaweza kutenda makuu maishani mwako, anasema hapana, hata kwetu hatujaona kitu kizuri, kuanzia babu mpaka baba mpaka mahali ambapo nilipo sijaona kitu kizuri. Biblia inasema ya kwamba tuko katika vita na ni lazima tuelewe vita hivi tunavishinda namna gani. Vita hivi tunavishinda kulingana na vile tunavyokiri, na huwezi ukaongea mazuri ya Bwana juu ya maisha yako, juu ya nyumba yako, juu ya mke wako, juu ya watoto wako, juu ya nchi hii, juu ya dunia hii, kama haujashibishwa na mema hayo kutoka kwa Mungu. Kuna watu ambao kila wakati akifungua mdomo kuongea, anaongea mambo ambayo ni kinyume cha maisha. Nataka uelewe ya kwamba katika ulimwengu tunaoishi tuko katika vita ya kiroho, na vita hii ya kiroho inashindwa ama tunashindwa na kushinda kulingana na yale yanayotoka katika midomo yetu. Waebrania 1:14 inasema malaika watakatifu ni watumishi ambao hutumikia warithi wa wokovu. Swali ni hili: how do angels minister to the heirs of salvation? Malaika watakutumikiaje wewe mrithi wa wokovu? Kulingana na mazungumzo yako yanayoonekana katika uso wako na yale ambayo yanayotoka katika mdomo wako. Kwa hivyo kama uso wako unaonekana ukiwa na furaha kwa sababu umeelewa na fadhili za Bwana, kwa sababu unamuhimidi Bwana, basi malaika anaona huyu anahitaji huduma ya wokovu, na huduma ya wokovu inakuja, na hatimaye yaliyo ndani ya moyo pia unayazungumza. Vivyo hivyo tunaleta nguvu za shetani na malaika zake waweze kutuhudumia kulingana na vile tunavyoonekana katika nyuso zetu. Nyuso zetu zinapoonekana zikiwa na huzuni, zikiwa zimedhoofika, na tunaongea mambo ambayo ni kinyume cha maisha yetu, kinyume cha familia zetu, shetani anaambia malaika zake ambao ni wakuleta yale ambayo unayataja kwa mdomo wako, kimbiza, ndiye huyo amekiri. No wonder daktari mwingine akasema ya kwamba 95% ya watu ambao ni wagonjwa, taabu zao ni zinatokana na mawazo na kiroho. They are an outcome of mind and the spirit. Kwa nini? Kwa sababu unachokitaja ndicho ambacho unapokea kutoka katika ulimwengu wa roho. Ukitaja mazuri, unapokea mazuri kutoka katika ulimwengu wa roho. Na ndiyo sababu Daudi anasema tuelewe na umuhimu wa kumuhimidi Mungu katika maisha yetu. Hatimaye jambo la saba na la mwisho na la maana sana, anasema ujana wako ukarejezwa kama tai. Kiingereza inasema so that your youth is renewed like the eagles. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba wanaomuhimidi Bwana kutoka katika mioyo yao Na wanaojua ya kwamba fadhili za Mungu ni za milele. Mtu wa nje anapozeeka, mtu wa ndani hazeeki. Kwa nini? Maana ujana wao unafanywa upya kama tai anavyofanya upya nguvu zake. Hebu nikuelezee tu kwa kifupi tai anakuwa namna gani. Anapowinda anaenda juu kabisa, anaangalia chini, anaona anachokihitaji na anakuja na speed ya juu kabisa. Wale ambao washamsikia akichukua mawindo, haumuoni, unasikianga tu sauti, apate asipate, anarudi tena juu. Akipata anaenda juu, anaenda kukulia mbali mahali hata sumbuliwa juu ya mti, na akikosa hakufi moyo, anapanda tena na mabawa, anaenda anaenda, anajipa, anakuwa na nguvu mpya, anaenda tena juu kabisa, anaangalia tena. Lakini nguvu ya tai huja anapofikisha miaka 40. Baada ya kufikisha miaka 40, mabawa yake haiwezi paa, kucha zake haziwezi shika kitu, kucha zake haziwezi shika kitu, na mdomo wake wa kula pia anakuwa mdhaifu wa kula. Na hapa ana uchaguzi wa kufa ama kufanya upya nguvu zake aishi tena. Anafanya nini? Baada ya miaka 40 anaenda katika mwamba, na katika huo mwamba, akiwa kwa huo mwamba, anatumia mdomo wake, anatoa yale mabawa, anayatoa, anayatoa, yanatoa, yanaisha. Akishamaliza kutoa mabawa, anagongesha kucha zake chini, anazigongesha, anazigongesha, zinatoka, zinaisha. Na hatimaye mdomo ndio kitu cha mwisho, anagongesha pia inaisha. Na baada ya siku 90 mabawa mengine mapya yanamea, kucha zingine mpya zinamea, mdomo ingine mpya inamea. Anatoka hapo akiwa na nguvu mpya na anaishi miaka mingine 30. Kwa ustani unakuta akifanya upya maisha yake anaishi miaka 70. Daudi anasema ya kwamba tumuhimidi Bwana, maana ashibisha mema midomo yetu, ndio ujana wetu uweze kurejezwa kama watai. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba tunapomuhimidi Bwana, Mungu ana uwezo wa kufanya upya nguvu zetu, sio tu za kiroho, hata za kimawazo, hata za kimwili, na hatimaye tunaweza kuishi muda mrefu tukiwa na afya hapa, tukingojea kuishi pamoja na yeye milele na milele. Kwa hivyo kuna faida ya kumuhimidi Bwana katika maisha yetu. Na Daudi anasema kumuhimidi ambako kunaleta faida, kunafanya tuzielewe fadhili zake ambazo ni za milele. Shati kutoke katika nafsi zetu, kutoke katika vyote vilivyo ndani yetu. Na faida hizi ni gani? Kwa kifupi, msamaha wa makosa yetu, uponyaji wa magonjwa yetu yote, kukombolewa kutoka katika kaburi, kuwekwa taji ya fadhili na rehema, kusibishwa midomo yetu na mema. Tunaendelea kuongea mema yake juu ya yale ametutendea na ako tayari kututendea na kutendea wengine, na hatimaye hata nguvu zetu kufanywa upya kama tai anavyofanywa upya. Ni ombi langu Mungu akusaidie uweze kuelewa umuhimu wa kumsifu, wa kumuhimidi, wa kumtukuza Mungu. Na katika maisha haya, rafiki mpendwa, usisahau fadhili zake ambazo ni za milele. Maana yake ni nini? Ni kwamba kama fadhili zake ni za milele, msamaha anaoleta matokeo yake ni uzima wa milele. Uponyaji anaoleta matokeo yake katika dunia hii ni afya, na mwishowe tutakapoingia katika uzima wa milele tutakuwa na afya milele na milele. Matokeo ya haya yote ni kukombolewa, sio tu sasa kutoka katika kifo cha kawaida hiki, lakini kutoka katika mauti ya pili na mwishowe kuingia katika uzima wa milele, mahali ambapo Hatutafanywa tu upya tuweze kuwa kama vijana, lakini tutakaa bila kuzeeka milele na milele. Na kuhimiza tuweze kumuhimidi Mungu katika maisha yetu na vyote vilivyo ndani yetu, na tusisahau fadhili zake ambazo ni za milele, ambazo zatuletea faida za milele. Bwana akubariki na akusaidie kumuhimidi na kuzoa faida hizi zote zinazotokana na kumsifu na kumuhimidi katika maisha yetu ya kila siku. Hebu na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishie juu mbinguni, tunalihimidi jina lako takatifu kutoka katika nafsi zetu na kutoka katika mioyo yetu na mawazo yetu, tukisema unafaa na unastahili, na fadhili zako za milele tunashukuru kwazo, maana katika fadhili hizo tumesamehewa, tunaponywa, tunakombolewa na mauti, na zaidi ya yote tunapewa fadhili na rehema za kuishi kila siku, na hatimaye tunaweza hata kuwa na ushuhuda mzuri unaotokana na mema yako na kufanywa upya kama tai katika maisha haya tunapongojea umilele. Naomba utusaidie na usaidie mtazamaji kuzoa faida hii inayotokana na kukuhimidi katika maisha haya tunapongojea kurejea kwako mara ya pili. Uinuliwe na utukuzwe kwa yote, maana tumeomba katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.